Tuko na mgeni na tunataka tuangazie, yeye ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Dear Rafiki, ambacho hichi kitabu kinaongelea God, Life, Man Relationship, mahusiano kati ya Mungu, maisha na mtu, uhusiano wa Mungu, maisha na mwanadamu. Ni kitabu ambacho kina zaidi ya kurasa 190 ambazo zimebeba jumbe mbalimbali za kukufundisha, lakini pia za kukupa insight, wazo jipya au kufikiria tofauti na ulivyokuwa unafikiria mara ya kwanza. Watson, karibu sana.
Asante sana.
Ni kipindi kirefu ambacho tunafahamu una content ya kwamba una vitu huwa unavizungumza, unavipangilia vizuri, vinavutia kukusikiliza, lakini kuwa na content kama hii ni alama ya hii inadumu, kipo muda mrefu.
Yes. Ndio. Sawa sawa.
Kwa tutakisoma na kuendelea kukisoma na kuendelea kukisoma, lakini hatujafika mbali, tunatamani kufahamu machache kutoka kwako.
Sawa.
Pengine utambulisho unaitwa Jackson Watson, haitupi mwisho wa kukufahamu kuishia kwenye Jackson Watson.
Yes.
Tunaamini kuna mengi kutoka kwako ambayo mtu angependa kukufahamu. Wewe unavyopenda kufahamika, unafahamika kama nani?
Mimi Jackson Watson, lakini pia ni mhandisi wa mazingira. Nimechukua degree yangu chuo kikuu Ardhi University na nimehitimu mwaka 2020. Mbali na uhandisi wa mazingira, lakini pia nimefanikiwa kuandika kitabu kimoja ambacho ni Dear Rafiki. Nadhani utambulisho wangu unabebwa sana na mambo hayo mawili.
Wow.
Yes.
Na upande wa huduma, wewe tunakutambua kama nani? Maana kuna huduma nyingi, kuna huduma za walimu, kuna wainjilisti.
Ndio.
Hichi kitabu mimi naweza nikakuona kwenye hichi kitabu, lakini wewe mwenyewe huwa unajiona vipi kwanza?
Sawa, sawa. Mimi napenda kufundisha.
Okay.
Yes, napenda kufundisha.
Kukielezea kitu.
Napenda kukielezea kitu.
Nimeona hicho. Singesema ningekusaidia. Kwa sababu ndani nimekuta kuna baadhi ya vitu umevielezea kama ulivyoelezea ule mfano wa Yesu wa kujaribiwa, kwamba anapoulizwa kwamba namjaribu, kwamba aliulizwa mara ya kwanza ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
Ah, ndio. Ndio. Ndio mwana wa Mungu. Sawa sawa.
Na wewe ngisi tunaangaliaga jaribu kwenye ile mikate kwamba aliambiwa ale njaa na nini na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini nilipenda ulivyogusia kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, afu ndani mle mikate inaunganishwa na nini na nini, lakini mwanzoni ilianza na ukiwa.
Sawa sawa. Na ikiwa ndio mwana wa Mungu.
Yeah, hii insight uliyoipata humu ndani ni kubwa.
Asante.
Ulioiweka humu ndani ni kubwa.
Asante.
Nimesoma na ni kitu ambacho nadhani kwa mtu mwingine pia ningependa kumhamasisha akipitie hichi kitabu cha Dear Rafiki. Nadhani baadaye atatuambia jinsi kinavyopatikana. Kabla hatujafika mbali, nadhani jana nilianza na wewe kidogo kuzungumzia the motive ya hichi kitabu na kitu ambacho kilikufanya uliona kwenye jamii ya kipo ambako kuona ni muhimu kuja kwa hichi kitabu.
Ndio. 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 Sawa.
Yes.
Kama ambavyo nimesema, mimi napenda kufundisha, napenda kukielezea kitu, na hayo ni matokeo ya kuobserve of course, ya kukiangalia kitu au kukifuatilia kama vile kwa umakini kidogo. Kwa hiyo Dear Rafiki ni kitabu ambacho kinaelezea uhusiano wa Mungu, maisha na mwanadamu, na ni uhusiano ambao nadhani nimeuelezea sio tu kwa kuuelezea, lakini pia nimeanza kwa kusema kwa sehemu ni kama vile wengi tumeusahau au tumesahaulishwa. Wengi hatufahamu. Kwa mfano, labda vitu hivyo vitatu vinaweza vikawa vina uhusiano mmoja mkubwa kiasi cha kwamba sio tu uhusiano, kiasi cha kwamba pengine vitu hivyo vitatu ni kitu kimoja. Wengi hatuna huo ufahamu.
Yeah.
Kwa hiyo ni pengo ambalo lipo na lina changamoto zake. Ni vitu ambavyo inabidi vikae pamoja, lakini tunavisambaratisha, na kimsingi matokeo yake ni kama vile ghasia. Hamna ambacho kitakuwa, hakuna, ni kama vile kuna kwa ile shwari haitakuwepo. Kwa hiyo motive ni kumkumbusha wenzangu, wanadamu wenzangu kuhusu uhusiano wa Mungu, maisha na mwanadamu, ambao naamini unaweza ukawa ni kitu kizuri sana, especially kwenye kumweka mtu huru, kwa sababu ni kweli ni ufahamu ambao unaweza ukamfungua mtu na ukampa mtazamo mpya na ukampa nguvu mpya na ukampa start mpya, ile pumzi ya uhai, alafu mtu akawa nafsi hai.
Akawa nafsi yake.
Yes.
Kwenye kitu ambacho nimekiona cha kipekee kwenye kitabu chako ni kuiondoa ile picha ambayo tunayo, Mungu yuko juu mkubwa na sisi tuko duniani kivyetu vyetu.
Sawa. Sawa.
Kwa tunapomhitaji anakuja anafanya afu anaendelea na maisha zake.
Sawa. Sawa.
Lakini kwenye hichi kitabu umejaribu ku-highlight kwamba huyu Mungu yupo, yani unajaribu kumweka kwenye jamii, kwenye vitu vya kawaida ambavyo tunaendelea kuvifanya. So kabla sijafika mbali, kuna kitu umekizungumzia kinasema izungumze, ifanye ile sauti iliyoingia ndani, baadaye inageuka inakuwa wewe ndo sauti.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Dakika mbili hapo.
Okay. Mungu yupo kwenye kila kazi yake. Kimsingi Mungu ameumba kila kitu. Na kwa mfano nitatoa mfano mwepesi. Kuna watu ambao wamesoma hichi kitabu na wananifahamu, wananiambia nikisoma hichi kitabu nasikia kama unaongea. Kwa ambao hawanifahamu still wanakuambia huyu jamaa anaandika kama anaongea. Na nadhani kwa sababu hawanifahamu, lakini akinifahamu obvious anaweza akawa anaisikia ile sauti. Na ni kwa sababu labda kitabu ni cha kwangu, kwa hiyo kuna alama ya kwangu kwenye hicho kitabu.
Ya kwako. Yeah.
Vivyo hivyo Mungu yupo kwenye kila kazi yake.
Kuna alama yake kwenye kila kazi yake, mimi, wewe na kila kitu.
Wow.
Kwa hiyo achilia mbali kwamba yuko mbinguni, lakini yupo kwenye kila kazi yake ambayo ni sisi. Yupo ndani na natamani pia kutoka nje au kudhihirika au kujifunua kana kwamba ni yeye. Kwa hiyo nikisema kwamba Mungu yupo na sisi, namaanisha yupo na sisi, na nikisema yupo na mimi, yupo na mimi, yupo na wewe, yupo na kila mtu unayemuona na yupo kwenye kila kiumbe unachokiona. Kwa hiyo ni wajibu wetu au tunapaswa kufahamu baadhi ya vitu pengine kumruhusu huyu Mungu akawa anatoka nje kiasi ambacho kikomo cha yeye kutoka nje ni kwamba mwisho wa siku mimi na yeye tunakuwa kitu kimoja.
Sawa.
Na wapo wanadamu ambao wamefikia hiyo level.
Okay.
Kwa mfano tunafahamu Biblia inasema naye neno alikuwa kwa Mungu, alafu naye neno alikuwa Mungu. Inaanza kwa kusema alikuwa kwa Mungu, lakini kuna uwezekano neno lilistick karibu sana na Mungu kiasi cha kwamba naye neno akaja kuwa Mungu. You see?
Okay.
Au pia kuna wakati Yesu anasema mimi na Mungu ni kitu kimoja tu, umoja.
Ni kitu kimoja. Yeah.
Kuna uwezekano ile alifanikiwa, ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kuipunguza ile distance, kuondoa ile gap baina yake na Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo vikaja vikawa kitu kimoja. Kwa hiyo anakuwa Yesu na anakuwa Mungu wakati huo huo. Yeah, that was hicho ndicho ambacho nilikuwa nakimaanisha nikisema kuna Mungu ni kila kazi yake, na ukifanya naye kazi vizuri, kimsingi anatoka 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 kiasi ambacho unakuja kuwa ni wewe na unakuja kuwa ni Mungu kwa wakati mmoja.
That's powerful.
Yes.
That's powerful.
Yeah.
Na kuna hiyo kauli ambayo nadhani uipitie tena ambapo unasema kuna sauti nyingi duniani na mtu ametengenezwa na sauti nyingi alizozisikia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ulitoa baadhi ukagusia kwenye upande wa roho, ABCD, whatever.
Sawa, sawa.
Alafu mwishoni ukasema mpaka inafika hatua anazisikia sauti mpaka yeye anageuka kuwa ile sauti aliyoisikia.
Sawa.
Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Okay, nikisema mtu ana sauti nyingi duniani, tuchukulie tu mfano mwepesi. Mimi mpaka nipo nilipofika nimesikia sauti za watu wengi, za watu wengi sana. Lakini kwa kiwango hicho hicho pengine au zaidi ya kiwango hicho ambacho nimesikia, labda ya marafiki zangu wa primary, labda wa O level, labda wa advance, labda wa chuo, labda wa mtaani, labda wa popote pale. Kwa kiwango kile kile kuna vivyo hivyo kuna sauti ndani ya mtu. Maamuzi mengi anayoyafanya mtu kimsingi sio maamuzi ambayo anayafanya, sawa, ni maamuzi ambayo anayafanya, lakini ni matokeo ya kusikia sauti fulani ndani yake na akaifanyia kazi ile sauti. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa kubaki na sauti moja kwa muda mrefu, kimsingi ile sauti inakuja kuwa yeye. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanaulizwa ni kina nani, jitambulisheni, alafu wanasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu amefanikiwa kukaa na ile sauti.
Wow.
Of course obvious atakuwa amekaa nayo kwa sababu huyu mtoto alikuwa mdogo tu kipindi anaenda nyikani na nisema akakaa huko mpaka akawa actually alikaa nyikani. Kwa hiyo ni kama vile aliamua kusikiliza sauti fulani na akakaa nayo kwa muda mrefu. Kwa hiyo akija kutokea hadharani atokei tu kama yeye yule mtu ambaye tunamfahamu kwa jina lake, labda Yohana au labda jina lolote lile, lakini anatokea pia kama ile sauti kwa sababu imeishi naye na imeishi naye kwa muda mrefu sana.
Muda mrefu. Muda mrefu.
Na kimsingi hichi kitu kipo, kuna baadhi ya watu ukiwataja tu wanafahamika kwa kazi zao au wanafahamika kwa nafasi zao. Kuna watu wamefanikiwa kuishi na sauti moja kiasi ambacho hata upate shida kuwatafsiri, unawatafsiri kwa neno moja, labda ni mwalimu au labda ni msanii au labda ni mwimbaji au labda ni mchekeshaji au labda ukimsikia tu unapata picha ya kitu fulani, kwa sababu labda amestick na ile sauti kwa muda mrefu kiasi ambacho huwezi ukamtenganisha sana na ile sauti.
Yeah. Yes.
Yes, yeah.
That's powerful. Na hapa ndipo panapomleta mtu kuwa kwenye master.
Na hapo ndipo panapomleta mtu kuwa kwenye masters
Kwa sababu hapa tunampata mtu ambaye ni master wa kitu fulani kutokana na kwamba muda mrefu amekuwa akisikia na akifanya.
na amedance nayo, amestick nayo, ameishi nayo. Asilimia kubwa ya maamuzi yake yamekuwa ni kwa kuisikia ile sauti.
Wow.
Kwa hiyo yule mtu anakuwa ameingia sana ndani ya ile, anakuwa ni master kwenye hilo eneo kimsingi.
Na hapo sasa anaweza akawa master kwenye negative au positive.
Sio rahisi ukamchomoa. Au positive. Yeah.
Nimependa sana mfano wa kutembea gizani.
Okay.
Hongera sana. Ule mfano hata sijui umewaza vipi kwamba kutembea gizani hakumaanishi sana kwamba njia haipo.
Asante. Okay, yes.
Yeah, njia ipo lakini ni kwamba wewe huijui.
Wewe huijui.
Sasa kujua unaweza ukapatia, lakini kutokujua unaweza
Yeah. Chochote kinaweza kikatokea. Yaani nikiweka giza kimsingi siondoi njia. Hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kiko obvious, kiko wazi.
Obvious, yes, yeah.
Giza liondoi njia. Kwa hiyo haina maana giza linakuwa na jibu moja kwa moja kwa nini mtu anakosea. Hapana, giza halijaondoa njia.
Kuna kitu, kwa sababu njia bado ipo na yeye
Kuna kitu. Njia bado ipo. Na kuna waliopatia fine walipokuwa gizani.
walipokuwa gizani hapo.
Wengine tunasema wanabahatisha, wengine lakini kuna watu unajua mtu akipatia of course consecutively unaweza kuondoa ile anabahatishaje sasa, why is it Lazima ufikirie upya kwamba sawa nabahatisha, lakini okay.
How, kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa mwendelezo?
Yeah, kwa nini imekuwa mwendelezo? Inatupa kidogo turudi na tufikirie upya.
Kwamba kunawezekana kuna kitu kingine kiko nyuma ya na ambacho kingeweza kina push hayo mafanikio.
Kuna kitu kina yeah.
Maisha yana maana lakini hayamaanishi.
Yes, maisha yana maana lakini hayamaanishi. Nikisema maisha yana maana lakini hayamaanishi.
Yes.
Maisha yana maana lakini hayamaanishi, nadhani ni ukweli ambao cha kwanza naamini watu wengi wanaufahamu. Ni vile tu watu walikuwa hawajui kuwa wanaufahamu. Na ishara ya kwa nini watu wengi wanaufahamu ni kwa sababu nilipowaambia walinielewa. That is sawa na kusema mtu anajua kitu.
Wow, yes.
Kama nikikwambia ukanielewa, maana yake ulikuwa unajua, ulikuwa tu hujajua kama unakijua.
Okay.
Lakini maana yangu kubwa ilikuwa ni nadhani ni ukweli ambao nasema unamweka mtu huru, kwa sababu kwa sehemu nimeona watu wanapenda sana kujifunga. Wanapenda sana kujifunga, iwe ni kwa mazuri au iwe ni kwenye mabaya. Na tuna mifano mingi kwenye maisha yetu, lakini kuna wakati tunashindwa kuitumia vizuri, kwa maana ya kwamba kwa manufaa yetu tunaitumia vibaya. Kuna mtu anaweza akashindwa kufanikiwa kesho kutwa kwa sababu alifanikiwa sana siku zilizotangulia, kwa sababu labda anadhani kufanikiwa ni fungu lake.
Yes. Wanasema wanasema nini? Past achievement is your next challenge.
Ehe, kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu labda amefanikiwa kwenye maeneo mengi sana na nadhani labda yeye ni mtu wa kufanikiwa tu, na cha kwanza anaweza akasahau kujifunza labda kwa nini alifanikiwa, akawa anahisi mimi ni mtu wa kufanikiwa. Ni kama tu mtu ambaye labda amepambana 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 afu akafanikiwa kufungua biashara yake. Watu wengi wanadhani kwamba akifika kwenye kile kilele kilichobakia ni mafanikio tu, atakuwa anateremka, lakini wakati mwingine sio kweli.
Yeah.
Matter of fact, watu wanasema watu walioko juu wanapambana zaidi kuliko watu walioko chini.
Ndio uko chini.
Yes, hata tu mfano mwepesi wa biashara kubwa kubwa, unaweza ukashangaa ni makampuni makubwa hayo hayo ndio yanayoongoza kwa kufanya matangazo. Kuna bidhaa inayofahamika dunia nzima, lakini still kampuni lina invest kiasi kikubwa sana kwenye matangazo, kwa sababu hawajaingia kwenye mtego wa kushawishika kwamba nani asiyetujua, kwa nini tusiache, kwa nini tusipunguze budget kwenye matangazo.
Cha kuitangaza, yes. Yeah.
Wanafahamu kwamba maisha yana maana, lakini hayamaanishi. The fact kwamba tumefika juu haina maana the fact kwamba tutaendelea juu. The fact kwamba nina past mbaya haina maana mimi ni wa past mbaya.
Wow. Wow. Wow.
You just have to kujingofoa kidogo then na kuobserve na kujifunza na kuangalia vizuri. Unaweza kuwa una historia mbaya, labda tuseme umefeli la saba, labda umefeli form 4, labda umefeli form 6. Sasa ukidhani hii kuna maana kwa nini umefeli, lakini ukidhani inamaanisha kwamba wewe ni mtu wa kufeli, nadhani huko ni kufeli kwingine kukubwa zaidi ya kufeli huko kutatu.
Yes. Kuliko ile ya kwanza, yes.
Yes, kwa sababu utakuwa umedhani kwamba maisha yana maana na yanamaanisha. Of course yana maana. Kuna sababu za kwa nini ulifeli ambazo pengine ukiziangalia kwa umakini unaweza ukaepuka kufeli from the rest. Au kuna sababu za kwa nini ulifanikiwa huko nyuma ambazo ukiziangalia vizuri zitakusaidia kufanikiwa na zaidi. Lakini ukidhani umekuwa attached na mafanikio au umekuwa attached na kufeli, unaweza ukaanguka. Na tumekuwa mara nyingi sana tunadhani kwamba yana maana na yanamaanisha. Watu wengi sana wanajijudge kulingana na badala ya kujifunza na kuchukua kitu ambacho wanapaswa kuchukua. Yani tuna mifano mingi tu. Unaweza kukutana na labda nitoe mfano wa kwenye nani. Unaweza kukutana na mtu umegongana naye tu assume ni wa jinsia tofauti kwenye ngazi au kwenye corridor, alafu mkaangusha madaftari mnaokota kuya then mnagongana macho. Unaweza ukawa unadhani kwa sababu ya storia zako na movie zako na nini kwamba watu kama hawa wana future mbeleni, na isikutokee hivyo, kwa sababu maisha yana maana lakini hayamaanishi.
Hayamaanishi. Yeah.
There are things to do, there are things to learn. Na you just have to pay attention to those. Lazima ujue cha kufanya, lazima ujue cha kujifunza.
That's wow, hiyo ndo why nilisema una drama. Hata uandishi wako.
Right.
You see, it's a story. Yeah? Hiyo ni movie story tayari. Something nzuri nimependa. Yaani kwamba kuna vitu vinatokea tunahisi ndo vinaleta maana halisi kwenye maisha, lakini not real.
Yeah, zipo. Yes, lakini hapana, lakini hapana.
Kuna safari ya kwenda, kuna vitu vya kuvifahamu. That's too powerful.
Yes, kuna vitu vya kufahamu na kuna vitu vya kujifunza, yeah.
That's too powerful. That's too powerful. Vijana tumekosea sana.
Sawa.
Mpaka hapa tulipo kuna watu wengi wana regret kwenye mahusiano, wana regret kwenye masomo, wana regret taaluma wanazosoma, kwa nini walikosea kitu fulani, wana regret. Hasa ni nini kilichotubana?
Cha kwanza ambacho mimi nataka nikiseme, nitarudi kule kule kwenye maisha yana maana lakini hayamaanishi. Nataka tu niseme kwamba neno kosa ni pana, ni kama vile sio ni stika. Kosa ni stika unayoibandika kwenye bidhaa. Ile bidhaa ina uwezo vizuri wa kuishi bila stika, lakini of course tunabandika stika na ni kama vile tunailabel bidhaa. Likewise kwenye kosa. Yani point yangu hapo ni kwamba kosa linaweza lisiwe kosa. Actually wanasema the present huwa ina define the past.
Yes.
Kuna kitu ambacho kimefanyika jana, tu assume ni kosa, Lakini kwenye kile kilichofanyika jana ambacho tunakiita leo kosa, hii present inaweza ika make use ya ile kosa, alafu ile kosa lisiwe kosa, likawa kitu kingine, likawa mtaji au likawa.
Wow.
Mimi napenda tu kujikumbusha hichi kitu kwamba Mungu aliiumba dunia, actually aliikuta dunia tu assume, kwa sababu nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo palikuwa pana ukiwa, palikuwa pana utupu, palikuwa pana giza. Lakini mwisho kabisa wa uumbaji anakuambia akaona kila alichokifanya ilikuwa ni chema. Kwa hiyo angalia ukiwa, utupu na giza, jinsi ambavyo vimekuja kutengeneza kitu ambacho kila kilichofanyika kimekuwa ni chema.
Wow.
Ni kama mtaji wake ulikuwa utupu, giza na ukiwa. Huo ndo mtaji wake na maji. Lakini mwisho tunaambiwa kila kilichofanyika kilikuwa ni chema, which is to say kosa labda chochote tutakachokiita kina uwezo wa kuwa mtaji. Actually Mungu alikuwa, na nimejaribu kuelezea kwenye Dear Rafiki jinsi
That's true insight. Powerful insight.
ya kuchomoka kwenye kitu ambacho labda tunakiita giza na ukiwa na utupu, loneliness, depression, broke au chochote kile na kinavyoweza kuja kuwa kila kilichofanyika kikaonekana kuwa ni chema. Kwa hiyo siwezi kuwa na kusema kitu fulani ni kosa moja kwa moja. Actually kinatumikaje, of course that will tell kama kitakuja kuwa kosa au hakitakuja kuwa kosa. Lakini kuna vitu vingi sana kimsingi, maisha na historia ina mifano mingi sana ya vitu ambavyo tuliviita kosa in the first place vikaja kuwa sio kosa au baraka au mafanikio au like okay, yes, vikatufungua macho na tukawa kimya, pengine tukashangaa.
Sio kosa. Yes.
Yaani wale wanyonge na wenyofu wakawa mashujaa.
Yes.
Nitastick kwenye, kuna vitu vya kujifunza kabla ya kukijudge kitu, kabla ya kukiconclude kitu, kabla ya kukifunga kitu kwamba hichi ni kosa, ni zero, hakifai, ni kitupu.
Yes.
Kuna vitu vya kujifunza kabla ya kukihukumu kitu as if hakina use, kwa sababu narudia tena, palikuwa pana ukiwa, palikuwa pana utupu, palikuwa na giza in the first, lakini mwishoni kila kilichofanyika kikaja kuwa ni chema.
Powerful. Kwa ni chema.
Mtaji hauna kabisa maana. Nani atafanya kitu na utupu au na ukiwa au na giza? Lakini ukisoma actually kuna nuru ikaja ikatokea, kuna anga, kuna bahari, kuna nchi, kuna wanyama, kuna ndege.
Yes. So it means something. Yani kila kitu kinaleta maana. Kina
Kinaweza kuleta maana. Kila kitu kinaweza kuleta maana. Nimeelezea nadhani kwenye sehemu ya kwanza kwamba jinsi gani itakuelezea jinsi unavyoweza kuwa, kutokuwa au kutokufanya kitu ambacho ni ubatili kwenye ulimwengu ambao kila kitu ni batili.
Yes.
Kwa sababu asili kila kitu ni ukiwa na utupu na giza. That's the nature.
Yes.
Lakini there is a way actually to make them sound, to make them sense, to make them meaningful. Kuvifanya vikawa vina mantiki.
Wow, hiyo insight nimeipenda, lakini pia nimeiona kwenye, kama nilivyoanza mara ya kwanza kuzungumzia kwa upande wa the way ambavyo umetuletea taswira ya yule Mungu ambaye tukimfahamu mbali amekuja kwenye maisha yetu katika very small meaning.
Sawa?
Kwa sasa naweza nikaelewa kumbe katika kila kitu kidogo ambacho kinanipitia kuna uwezekano mkubwa sana nikaanza kumuona Mungu kwenye hichi kitu, mbali na ile picha ambayo nasubiri muujiza nitakapokuwa naumwa, nahubiri nimelala kitandani, labda naugulia, ndo ghafla nakuja kupata afya.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Everything, kila kitu kidogo kinabeba maana, kila kitu kidogo kinachukua maana.
Yes. Everything. Yes.
Maanake sasa nikiweza kuthamini ule muunganiko wa Mungu na ile sauti, am I right, kupitia kitabu chako naweza nikawa super.
Sawa. Sawa. Super, which is good maybe.
Hapo nataka kupazungumzia kidogo. God becoming super.
Means becoming God.
Yes.
Yes, becoming God. Na ni actually ni hiyo discipline.
Okay. Ilete kwenye maisha yetu vijana, kwenye hizi changamoto tulizonazo, tunataka sasa tugeuze huu utumwa tulionao sasa tuwe better. Tuwe watu ambao pengine tuna effect nzuri, tunafikia huo uzuri kulingana na tafsiri ya Mungu na hivi vitu na hizi sauti ambazo tunazisikia.
Okay.
Kwanza tunasema kupunguza sauti zingine, kuifanya ile kubwa isikike zaidi.
Sawa. Sawa.
Alafu then tumuone Mungu hapo ndani, alafu then tuwe super.
Sawa.
Start from there.
Sawa. Cha kwanza kabisa huu ufahamu ambao umenisisitiza kwamba nimeuzungumzia kwenye kitabu, nadhani ni eneo zuri sana la kuanzia. Cha kwanza, labda kuna yule Mungu ambaye yuko juu, sawa, tumweke pale, lakini kuna Mungu ambaye ni huyo huyo ambaye kimsingi yupo kila kwenye kazi yake, na yupo na sisi, na yupo kwenye mambo madogo, na yupo ninavyoongea na wewe, na yupo unavyonisikiliza.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tufahamu kwamba yupo. Hiyo inaweza ikawa ni hatua nzuri sana ya kuanzia.
Ya kwanza.
Lakini cha kingine cha kufahamu ni kwamba hakuna muda ambao Mungu amewahi kumwacha mwanadamu.
Hakuna muda ambao Mungu amwacha mwanadamu.
Hakuna muda ambao Mungu amewahi kumwacha mwanadamu.
Yes.
Na ndio maana hauwezi ukaenda mbali, nadhani hauwezi ukajingofoa kwenye ule upendo wake.
Hiyo ni namna ambayo mtu yupo kwamba katika kila eneo, nadhani hiyo ndio center ambayo naendelea kuisisitiza sana.
Mungu yupo kwenye kila uumbaji wake.
Yes.
Yeah, kwenye kila uumbaji wake. Kwa hiyo ukianza kuushirikisha ule uumbaji na Mungu, kitu kinazidi kuwa super. Ndio kama ulivyoongelea kwamba kama hautafanya vyema hautapata kibali, usipofanya vyema, yani kitu kama ukiwa una kibali kama ukifanya already you are blessed kama ukija kwenye njia, right?
Yes. Yes. Vema. Sawa, sawa, sawa.
So ni kitu kizuri kwamba kila mtu popote pale ulipo fahamu kwamba Mungu yuko ndani yako, na hicho kitu wewe una dhambi, hujafanya kitu fulani, bado hujatubu, kuna nafasi ya Mungu ndani yako kwa sababu yeye ndo aliyekuumba na wewe ni kazi yake ya uumbaji. So yupo na wewe mpaka sasa. Kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa muda mwingine kwa kweli ni kwamba inawezekana hata mtu hajawa muamini bado na akafanya kitu kulingana na sauti akafanikiwa,
Sawa. Sawa. Kwa 100%.
kwa sababu tu hicho kitu kiko blessed kwenye na Mungu amekiruhusu, au tutumie lugha gani?
Labda tu.
Yes. Nilikuwa nataka niliweke viswali utofautishe na wale watu ambao mimi ni born again Christian nafanikiwa, lakini kuna mtu ambaye hajawa born again Christian anafanikiwa.
Sawa. Sawa.
We all had voice za kuimba na you had voice ya kuimba, lakini now wewe ni super kuliko mimi, afu you're not born again, mimi ni born again.
Sawa. Sawa.
Hapa kidogo pana tutofautisheje ili angalau muamini pia apate moyo yule ambaye anafeli kutokana na kwamba anaona upande wa Mungu unachelewa kidogo.
Sawa. Okay.
Yes.
Labda turudi Eden. Turudi Eden baada ya Adam na Hawa kula tunda. Alafu wakaongea na Mungu na wakalaaniwa. Kuna sentensi Mungu anaiongea pale, anasema basi kwa kuwa huyu mtu amekuwa kama sisi kwa kujua mema na mabaya, asije akanyosha mkono wake akatoa tunda kwenye ule mti wa uzima akala akaishi milele.
Yes.
Kumbuka huyu mtu alikuwa ana dhambi. Kumbuka huyu mtu alikuwa amemkosea Mungu. Lakini kuna kanuni alikuwa akiipatia anaishi milele.
Okay. Okay.
Sijui kama umeiona. Alikuwa ana dhambi, alikuwa amemkosea Mungu, alikuwa of course dhambi inamtenga Mungu na mwanadamu.
Yes.
Lakini kuna kitu alikuwa akikifanya licha ya hali yake, kuna mambo yatamtikia.
Okay.
Tumuondoe asije akala akaishi milele. Kwa hiyo kazi mojawapo ya hii sauti ambayo naiita Mungu ni kutuongoza kwenye kanuni ambazo ukizizingatia zinafanya matokeo. Na nitakuwa mwazi pia, hizi kanuni zinafanya matokeo throughout, nadhani kote.
Kote. Kote. Okay, okay, okay.
Yes, nani anasema, Yesu anasema kwamba Mungu anaonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki, na jua lake linawaangazia waovu na wema. Kwa hiyo ni kanuni ambazo pengine kwa mtu ambaye hanafahamu labda Mungu yupo naye, na huu ni ufahamu ambao labda watu wengi walikuwa hawana.
Yes.
Wana watu wengi tu wanaamini Mungu hayupo nao. Wengi sana wanaamini Mungu hayupo nao, na sio tu watu wengi, lakini pia tuna tabia nyingine ambayo naweza kusema sio nzuri tu. Wakati mwingi sana huwa tunakumbushana kwamba Mungu anakuona hata ukitenda dhambi, which is to say yupo na wewe, lakini huwa hatutiani sana moyo kwenye mambo ya kufanya mazuri kwamba Mungu yupo pamoja na wewe.
Yeah. Okay.
Yaani utakuta kipindi mtu anafanya jambo zuri anataka amtafute Mungu.
Yeah.
Akiwa anafanya jambo baya kuna kitu ambacho anacho kabisa cha kufahamu Mungu yupo na mimi.
Okay, yeah.
Unaona jinsi ambavyo tunajichezea mchezo wenyewe.
Tumejitofautisha kifikra tu.
Tunajitofautisha kifikra.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba Mungu yupo pamoja na wewe. Na zile kanuni yeye anafahamu kwamba ukiila tunda hata kama umetenda dhambi utaishi milele. La lile la uzima ambalo alimwambia huyu tumtoe asije akaa. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo kazi mojawapo ya huyu Mungu ambaye yuko ndani yetu ni kutuongoza kwazo. Kwa mfano nasema hivi, kwa nini nasema hivi? Hatujui kwa nini Mungu alienda Eden.
Yes.
Achilia mbali alikuja akakuta watu wamekosea na akawaadhibu. Hatujui kwa nini alienda Eden. Hatujui kwa nini alienda Eden. Tunachojua alimaliza uumbaji, tunachojua alipumzika. Tunachojua sio Mungu ambaye anaweza akaenda sehemu bila purpose. Kwenda tu. Hata kama fine ni mapumziko, lakini mapumziko yake sio bure siku zote. Kwa hiyo the fact kwamba hatujui kwa nini Mungu alienda, tunaweza tukajiuliza pia kwa nini alikuja. Labda kwa mfano kuna sehemu Yesu anasema kwenye Yohana, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Alafu anasema na uzima wa milele ndio wakujue.
Wakujua wewe Mungu kweli.
Which is to say lile tunda ni la uzima ambalo Adam na Hawa wangekula ni la uzima, wangeishi milele.
Yeah. Yes.
Lakini uzima ni wakujue.
Kujua.
Kumbuka tunda hawa jamaa waliokula lilikuwa ni la ujuzi, which is wajue mema na mabaya. Kwa hiyo huenda Mungu alikuwa ameenda for the purpose ya hawa jamaa wamjue, wale waishi milele, which of course hakuwakuta kwenye ile labda kumsubiria au hawakumgoja au walimove kabla ya sauti, in other words hii ambayo tunaizungumza hapa, wakawa wamepishana naye.
Okay. Okay, yeah. Okay, yeah.
Lakini nikirudi sasa kwenye swali lako ambalo nini kinacho cha kwanza, kuna hizo kanuni ambazo kazi mojawapo ya huyu Mungu ambaye nakuhakikishia yupo kwenye kila kazi yake ni kutudirect. Na ukila tunda, hata kama umefanya kitu ambacho pengine unahisi Utaishi milele.
Mm.
Tuwaondoe wasije wakaishi milele, kwa sababu litafanya kazi. Those are principles. Kwa hiyo kazi mojawapo ya huyu Mungu au hii dhamiri ni kutukumbusha au kuturudisha kwenye principles bila kujali wewe ni nani.
Okay. Okay.
Hata Misri angepaka damu mlangoni, yule malaika asingemgusa.
Asingemgusa. Yeah, that's true.
Ile kanuni ingemuokoa.
Wow.
Rahabu alifanya kitu chema kwa yule kahaba, lakini still akaambiwa, sikia, tukija weka kamba.
Kwa yeah. Weka kamba. Maanake hiyo kamba angeweka hata mtu mwingine.
Angeweka mtu mwingine angepona, au Rahabu asingeweka kamba asingepona.
Yeah. Wow.
That was the principle. Ukiipatia unaishi. Now that's the purpose of huyu Mungu ambaye anasema yupo ndani yetu.
Wow.
Kuna kanuni nyingi, pengine zote hatujui ipi inafanya kazi sasa hivi. Ipo moja inayofanya kazi sasa hivi ambayo dhamiri inaweza ikatuongoza na tunaua tunaifanyia kazi.
Mm.
Sema mara chache ambazo tunapatia tunasema tuna machale au tuna bahati, lakini Mungu hajamwacha mwanadamu, yupo naye na tuna miushahidi, kila mtu akiangalia historia yake kwamba pale Mungu alinivusha.
That's too powerful.
Yes.
That's too powerful.